Timia huku Uswahilini, Vingunguti kwa mama Mpemba, jambo lake limetimia, anaenda kumsurprise shoga yake, na huyu ni moja ya rafiki yake. Habari yako?
Salama, si wewe?
Mimi niko poa, umependeza.
Nawe umependeza sana.
Asante. Kijora hiki umekata kwa Joy. Kwa nini umekata kijora kwa Joy?
Tumekata kwa Joy kwa sababu sasa tunaondesha ngozi, sasa tuongezeshe ngozi.
Unataka
Na sasa tuongezeshe ngozi.
hivi kuonesha ngozi ndo kuna kuwaje?
Kuonyesha ngozi maana sare uchi.
Ah, yani baadaye radhi kama zote zinamwagika.
Ai, nyingi sana utashindwa wewe.
We usiniambie.
Kweli.
Inasemekana kwamba Joy watu wengi wamekata kijora kwake. Yaani watu wengi wamejitokeza kuja kukata kijora kwake. Wengine wanasema amepiga juju, yani karoga. Wengine wanasema anakataga watu kwa watu ndio maana na watu wamejitokeza kwake. Wewe hapo upo upande gani?
Mimi upande Joy anakata vijola vya watu, hakuna cha kulogwa, hakuna cha pia na nyota. Kama kati cha mtu, mtu atakata cha kwako. Kata cha mwenzio cha kwako kikatwe. Kata uzao mwenzio kwako ukatwe. Asa mwenzio ukate, nani atakata? Inakuwa sio kweli.
Na wengine wenye husda, maana kuna wengine wamekuja kishughuli na wengine wamekuja na vijicho vyao. Tuambie jambo.
Jambo waangalie leo kama sare ngozi au sare dera au sare nini, waangalie leo pambe ya leo.
Umejipanga shoga yangu?
Kama kawaida yangu.
Ah, una jambo baya.
Sinaga mbambamba kwangu.
Kwanza umemwaga mme wako?
Ai, mume wangu siri zangu zote anazijua. Hana hata moja solijua.
Yaani ndo mfano sasa mume wako angekwambia leo usiende.
We sio kweli. Mtamalizana naye kivyovyote vile.
Hata ngumi mkononi ungepigana naye.
Yaani kivyovyote vile.
Kwani ushawahi kupigana na mume wako?
Asiyopigana naye hata siku moja.
Unamheshimu.
Yaani vibaya mno.
Hem, tuambie siri inayokufanya unadumu na mwanaume pamoja na anapewa maneno mengi, inakufanya unadumu naye kwenye shughuli kama hivi unakuja na mgombani.
Hata kuomba sawa, anachokitaka nampa, namhudumia vizuri, anakula, anashiba, anachokitaka anapewa muda wote. Kwa ndio maana nampenda na ananipenda hivyo.
Wenye husda sasa waambie kitu pale kuhusiana na penzi lako. Wengine watasema leo mume wako mke wako anaenda kumwaga radhi, muache.
Wene usda waende kusema, ila kwangu mimi hatoki. Hawezi kujua mimi nampa nini, wao wataongea, watajimaliza, tufanye vote, ila kwangu sio kweli.
Na shughuli unacheza.
Na shughuli nayo na natamba nayo kwa udugu wangu.
Mambo?
Poa shoga yangu.
Uko poa?
Niko poa.
Kitu gani kilichokufanya leo ukubali kwenye jambo la Joy?
Kwa sababu ya mtokaji kwenye shughuli za watu, shoga yetu ndugu yetu pambe, na maana tumekuja.
Hivi wewe pia Joy leo anataka kumfanyia shoga yake sherehe, wewe shoga yake hajamtaja jina hadi sasa hivi, wewe unamjua?
Hapana, simjui, tutasubiri tujue baadaye.
Unahisi unaweza ukawa wewe?
Ah, hapana, sio kweli.
Kwa nini? Kwani Joy sio shoga yako?
Ah ah,
Sio pambe yako?
angeniambia tu kama shughuli yake.
Ah, akasema yeye hajamtaja jina.
Lazima angeniambia tu kama ndo mie.
Kwani umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Ila ushawahi kuolewa?
Nishawahi kuolewa.
Kitu gani kilichokufanya ukaachika?
Gubu la mama mkwe na babaka nikaachika.
Mama mkwe tu.
Mama mkwe na babaka kuna tisha anagubu sana mama.
Wewe na mwili wote huu mama mkwe muwezi?
Ah, mwanae akinipiga je?
Eh?
Mwanae akinipiga.
Una mpango wa kuolewa tena?
Na mpango.
Na unatamani kweli ndoa unaitamani?
Yaani natarajia, sio na mpango, sio natamani, natarajia.
Ah, bahati ya ndoa unayo.
Bi harusi mtarajiwa mpaka muda huu.
Eh? Hebu mwambie kitu mume wako pale kwenye kamera akuone.
Nampenda sana mume wangu.
Ehe, hilo tu shoga yangu.
Ila nampenda sana mume wangu, babu harusi wangu mtarajiwa, nakupenda.
Na watu wanaotaka kuwachonganisha, maana mimi najua watu kama hao wapo wenye husda.
Haiwezekani, naambia tu poleni.
Bwana unamweza.
Bwana nani anatamba naye?
Una baya.
Baya sina.
Sasa tutete kidogo. Kuna watu wengine wanasema kwamba Joy shughuli yake watu wengi wamekata vijola, mpaka mimi mwenyewe nimekata kama unavyoniona. Nasikia amepiga juju.
Juju kwa Vingunguti kawaida. Vingunguti juju kawaida tu. Lazima ubustiwe ndio ukate sala. Ukishika tu mwenyewe utamani.
Kwa hiyo kwa mganga chap.
Lazima kwanza ukishika kijola tu ukiambiwa bei bei hiyo lazima ununue.
Kwa hiyo unaweza ukaamini kwamba umepigwa juju mpaka umeinua kijola?
Lazima nitaamini. Lazima niamini.
Ushakupiga na wewe ukaenda kwa mganga kwa ajili ya shughuli yako?
Mie bado ila shughuli yangu itapotokea lazima niwaloge. Lazima niwaloge kwenye shughuli yangu.